Wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye ishu zozote zile ambazo kwa muda huu mtakuwa mnazifanya. Nimejongea hapa kuyasogeza yale ambayo yameendelea kuibuka kwenye penzi la Miss Tanzania wa 2006 mwanadada Wema Isaac Sepetu na huba lake zito na chibaba yake Whozu, ambao kwa hivi sasa bana huba limekolea nazi haswa, wanaonyeshana mahaba, kuambiana maneno matamu hapa na pale, huku upande wa pili bibie Tunda akidai yupo single na ready to mingle maana kwake na Meja Kunta tayari kimeumana kinomanoma na imebaki story tu. Saizi Tunda amerejea mahotelini kumsaka mpenzi mupya. Okay, sijaja kumzungumzia Tunda hapa, nimekuja kuzungumzia kauli ambayo ameitoa Whozu baada ya Wema Sepetu siku ya jana kudai Tunda Whozu akimwacha tuandae kaburi, maana ndo itakuwa mwisho wa maisha yake. Sasa leo same same, Whozu pia akaandika akisema, ujanja sina ndugu zangu, nikiachwa hapa mje tu msibani, chimama wa kwake chibaba, akamtagi Wema Sepetu. Hii ameifanya baada ya kushare picha mbalimbali za Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu akidai kwa Wema Sepetu ujanja umemwisha na ikitokea akaachwa tuandae tu kaburi. Lakini pia kuishia hapo, kwenye comment section akatangaza kwamba mwaka wa 2023 anafunga ndoa na rasmi na Wema Sepetu. Anasema anafunga ndoa rasmi na Wema Sepetu, anaenda kumuwaifi awe mkewe rasmi na mambo ya noge. Of course nimeona Gigy Money amekuwa moja kati ya watu ambao wamepita hapo kwa comment section, akatia neno akisema ai, mawifi ndio tunaoelewa. Anasema yeye anaelewa kabisa kinachokuendelea huko na anaamini kitakuwa vile ambavyo anaendelea kufikiria. Of course Wema Sepetu pia amefurahi kuona kuna watu wanalielewa penzi lake na akatia makopakopa kwake bibie Gigy Money kuonyesha kwamba amefurahi kwamba kuna watu wana recognize hili penzi. Japokuwa pia kwa Wema Sepetu amerushiwa maneno sana na waja kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia haya na yale, na kusomea komenti baadhi, lakini hata wewe unayo fursa ya kunipa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikupe uhakika lazima nitapita hapo nisikie ya kwako comment. Kuna shabiki amemwambia Wema Sepetu, litakukuta jambo uje utulilie hapa we haya. Sasa Wema Sepetu amemjibu huyu shabiki kwa kumwambia acha kuombea watu mabaya, hayo yote ni mipango ya Mungu, kikubwa furaha yangu. Wema anasema hajali lolote, kikubwa anafurahia maisha na mupenziwe chibaba wake mume mtarajiwa mwaka 2023 tunakula ubwabwa wa Sepenga. Okay, kuna mwingine anasema huyo ndo Wema Sepetu aka cha wote. Sasa Wema Sepetu amekasirika sana kuona hiyo comment na amemjibu huyo shabiki akimwambia hapo kati nilikuwa cha nani kunionea tu muda wote, mlikuwa mnataka nisipende tena au nisipendwe? Give me a break please. Wema anasema wampatie break kwa sababu waja hawaishi kumsakama daily, wanapata ya kumzulia kwamba amekuwa akibadili sana wanaume na mpaka amepewa jina la cha wote, na yeye anasema wamtajie list ya wanaume ambao ametembea nao, halafu waache kumpangia maisha kwa sababu anachokitizama zaidi ni furaha yake, kwani wao walitaka afe single, walitaka asipende tena, ateseke, apate taabu, asemwe mitandaoni, awe na zile drama drama za kulialia ndo wafurahie. Lakini kumwona anafurahi kama hivi imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana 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 sana. Lakini pia Wema mwenyewe anasema hatokaa ajali lolote. Kuna baadhi ya posti Wema ameziposti akiwa na Whozu na ikabidi afunge comment kwa kuhofia mineno ya waja, kwa sababu kila anapoposti lolote linalomhusu Whozu basi utawasikia waja kwenye mitandao ya kijamii wanaanza kuyazua wakidai anajishaua nini, haendani naye. Kuna maneno maneno mengi ambayo yanamdisappoint Wema, so the best way anaona Kuyaepusha haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuamua kufunga comment na kuto kuona kabisa waje wanafunguka yepi kumuhusu yeye. Na actually saizi design fulani kama kachachuka hivi, katiwa ndimu, katiwa mapilipili, na anajibu haswa kwenye mitandao ya kijamii, huku mwenyewe anasema love imemfanya amegrow kinomanoma na amepata confidence kinomanoma. Nakwambia kupendwa raha, hasa hasa ukimpenda mtu ambaye anakupenda sana, anakupa ile kitu roho inapenda, anakutimizia mahitaji yako, anakufanya uwe na furaha muda wote. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Wema na Whozu. Unajua Whozu ni comedian fulani hivi na Wema ni mtu fulani hivi so kind, alafu anapenda penda sana kupata vile vichekesho chekesho, kuchekeshwa, kufurahishwa. Na so kwake Whozu amevipata. Whozu anajitahidi mostly kumchekesha, atamwambia stories za hapa na pale to make her all day happy, ili Wema asijisikie vibaya, kwa sababu pia yeye mwenyewe Wema amekwisha kufunguka. Lately alifunguka akasema amekuwa so single for long, alafu pia amekuwa ana huzuni, hana furaha, yani hajapata furaha kwa muda mrefu sana. So kitendo cha yeye kukutana na Whozu na kuirejesha furaha kama hivi ambavyo imeendelea kuonekana kimekuwa ni surprise kubwa sana kwake na ni kitu ambayo hakuitarajia. That's why pia ana appreciate kila kitu ambacho Whozu ameendelea kukifanya kwa ajili yake na kwa ajili ya kumfanya aendelee kuwa na furaha katika maisha yake yote bila ya kujali waja kwenye mitandao ya kijamii watasema nini. Sasa mpenzi mtazamaji, nipe hapo kwenye box la maoni komenti yako, unaambie hili penzi la Whozu na Wema Sepetu kwa upande wako unalipa yes ama no, na unalipa yes kwa asilimia ngapi? Wanaendana hawaendani? Na unahisi they make a good couple ama watu wache kidogo? Maoni yako ni muhimu kwa upande wangu kwa sababu unayahitaji sana, hivyo yatoe hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikuhakikishie kabisa kwa kufanya hivyo nitapitia hapo nisikie comment ambayo wewe umenipa mimi. Kingine, natumia fursa hii ambayo umenipa wewe unanifuatilia hapa kukukumbusha kwa kukusihi, tafadhali sana endelea kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika kwa uwazi. Ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.